Ongeza makofi na shangwe mbele za Bwana kumshukuru Roho Mtakatifu. Asante sana. Jumapili iliyopita tulisoma Matendo ya Mitume sura ya 3. Leo pia tuko Matendo ya Mitume sura ya 3. Ila leo tuko mstari wa 19. Matendo 3 mstari wa 19. Biblia Takatifu inasemaje? Kanisa zima ningependa tusome hapo. Sasa twende Matendo 3:19, natumai tumefika. Mnaweza mkasoma kanisa zima kwa nguvu mstari huo. Twende. Yaani hapo nimejifanya sijasikia mlichofanya. Nasema tusome, tufate vituo. Zipate kuja nyakati za nini? Kutoka wapi? Na kwa kuwako kwake Bwana. Darasa langu leo, nyakati za kuburudishwa. Tuseme wote, nyakati za kuburudishwa. Vizuri sana. Somo langu nitaligawa katika vipengele vikuu vitatu. Kwanza, kipengele cha kwanza kitakuwa, au vipengele vile vinne tu, kwa sababu utaanza utangulizi. Kipengele cha kwanza kitakuwa utangulizi. Alafu kipengele cha pili kitakuwa ubatizo katika Roho Mtakatifu si kitu kilichotengenezwa na mwanadamu. Ubatizo katika Roho Mtakatifu si kitu kilichotengenezwa na mwanadamu. Hicho kitakuwa ni kipengele changu cha pili baada ya utangulizi. Kipengele cha tatu, ubatizo wa Roho Mtakatifu si kitu kisichokuwa na msisimko. Ubatizo wa Roho Mtakatifu si kitu kisicho na msisimko. Si kitu kisicho na msisimko. Kipengele cha tatu, ubatizo katika Roho Mtakatifu si tukio la mara moja basi. Ubatizo katika Roho Mtakatifu si tukio la mara moja moja basi. Sio tukio la mara moja moja basi, au la mara moja basi. Yaani sio tukio la mara moja tutosha. No. Narudia vipengele hivyo vitatu. Kwanza, utangulizi. Mbili, ubatizo katika Roho Mtakatifu si kitu kilichotengenezwa na mwanadamu. Tatu, ubatizo wa Roho Mtakatifu si kitu kisichokuwa na msisimko. Kipengele cha tatu, ubatizo katika Roho Mtakatifu si tukio la mara moja basi. Tayari mpaka hapo? Aha, turudie.
Kwa nguvu kama umeandika vizuri. Sehemu nne za darasa letu. Ya kwanza utangulizi, ya pili. Sasa unasoma kwa nguvu na unasoma maneno yanaeleweka, eh? Tuanze. Ndiyo. 2, 3. Na siwasikii. Soma vizuri. Si kitu kisichokuwa na msisimko. 3. Sio tukio la mara moja basi. Tuko pamoja? Haya, twende kazi. Nataka kufanya darasa ili nifikie malengo kabla joto halijawa kubwa. Mahubiri yangu haya yote unaweza kuyaweka kwenye sentensi moja. Na sentensi yenyewe ni hii: Mungu anataka kukupa nyakati za kuburudishwa toka katika uwepo wa Bwana. Mungu anataka akupe nyakati za kuburudishwa toka katika uwepo wa Bwana kwa kujazwa na Roho Mtakatifu. Mungu anataka akupe nyakati za kuburudishwa toka katika uwepo wa Bwana kwa kujazwa na Roho Mtakatifu. Hiyo sentensi inabeba somo langu lote na kumaliza. Kusudi la somo langu ni nini? Nataka Wakristo wa kanisa hili wabatizwe kwa Roho Mtakatifu. Ndio kusudi langu. Nataka wewe mshirika wa NCC ubatizwe katika Roho Mtakatifu. Jamani, amina. Nimeshakupa somo zima katika sentensi moja na nimekupa kusudi la somo langu. Sasa utangulizi. Andiko tulilolisoma, Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19, ni mahubiri yanayotoa ufafanuzi kutoka kwa Mtume Petro kwenda kwa Wayahudi juu ya jambo walilokuwa wanalishangaa la kuponywa kwa mtu aliyekuwa hawezi kutembea ama aliyekuwa na tatizo tangu tumboni mwa mamaye. Kwa hiyo Petro, walipokuwa wamekusanyika watu wakimshangaa yule mtu aliyeponywa akiwashikashika Yohana na Petro, Petro ilimlazimu atoe ufafanuzi na kuwaambia watu, kwa nini mnatukazia macho sisi juu ya tukio hili kama sisi ndio tumefanya jambo hili? Petro anawaeleza jinsi tukio lilivyofanyika na yule aliyefanya tukio hilo ndiyo yule waliomkataa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Petro anamtaja yule waliyemkataa katika Matendo sura ya 3. Napenda anavyomtaja. Mstari wa 14. Anamtaja Yesu kwa namna nzuri ya kupendeza kutokana na vile yeye Petro alivyomwelewa. Petro alimuelewa vizuri sana Yesu Kristo. Ndiye anamwelezea pale. Nataka mzingatie maneno matatu muhimu ambayo Petro anayaeleza akitoa mahubiri yake ya pili. Haya ni mahubiri ya pili yanayofafanua Yesu Kristo anavyoweza kuwatumia watu na kuleta uponyaji kwa watu wengine kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu. Nataka msome maneno haya. 14 mstari. Petro anasemaje? Haya ni mahubiri ya pili. Mahubiri ya kwanza alihubiri sura ya pili, wakaokoka watu 3,000. Mahubiri ya pili anahubiri sura ya 3, anapofafanua muujiza uliofanyika. Maneno anayoyatumia Petro kumwelezea Yesu anasemaje? Kanisa zima twende. Na kwa hiyo una take note of it kwenye daftari lako, unaandika yule mtakatifu. Hiyo namba 1. Yule mtakatifu. Petro alijua Yesu Kristo ni mtakatifu. Akasemaje Petro tena? Na yule mwenye haki. Take note of it. Andika yule mwenye haki. Yule mwenye haki. Petro anamwelezea yule mtakatifu. Petro anaelezea yule mwenye haki. Alafu anasemaje Petro? Na mkataka mpewe muuaji, mkamkataa yule mwenye haki. Ikawaje? Na toa sauti, naam. Take note of it. Jambo la tatu, yule mkuu wa uzima. Yule mkuu wa uzima. Yesu Kristo ni mkuu wa uzima. Ikawaje? Ndiyo. Na sisi tu mashahidi wake ya kwamba Mungu amemfufua kutoka kwa wafu. Ikawaje? Na kwa imani katika jina lake, jina lake limefanya nini? Jina lake limemtia nguvu mtu huyu mnayemuona na mnayemuona na kumjua. Ehe. Na imani ile iliyokuwa katika yeye imefanya nini? Imempatia huyu nini? Uzima huu kipande, uzima mkamilifu mbele yenu ninyi nyote, uzima mkamilifu. Yesu Kristo hutoa uzima mkamilifu. Atafanya hivyo leo, atakupa uzima mkamilifu. Yule mtakatifu, yule mwenye haki, yule mkuu wa uzima, Yesu Kristo atatoa uzima mkamilifu asubuhi hii. Kama naongea na wewe sema amen. Kama umenielewa sema amen. Kwa hiyo Petro anatoa mahubiri yake ya pili yakionyesha jina la Yesu Kristo na uweza unaoambatana nalo unavyoweza kufanya.
Haya maneno Petro anaelezea ubatizo katika Roho kuwa ni nyakati za kuburudishwa toka katika uwepo wa Bwana. Nyakati za kuburudishwa toka katika uwepo wa Bwana. Maelezo haya ya Petro yanalenga kufafanua uwezo wa Yesu Kristo unavyoweza kudhihirika kwenye maisha ya watu kama watajazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Kipengele changu cha kwanza, ubatizo katika Roho Mtakatifu si kitu kilichotengenezwa na wanadamu. Kwanza, asili yake si katika mapenzi au akili ya mwanadamu. Asili ya jambo hili la ubatizo wa Roho Mtakatifu, asili yake si katika mapenzi ya mwanadamu ama akili ya mwanadamu. Nataka ujue hilo jambo. Lakini jambo la pili nataka ujue, ubatizo wa Roho Mtakatifu sio kitu kilichotungwa na Upentekoste wa leo, bali ni ujuzi utokao kwa Mungu. Sio kitu cha akili ya kibinadamu, sio kitu kilichotengenezwa na wanadamu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu hautokani na akili ya mwanadamu, wala sio kitu kilichotengenezwa na mwanadamu, bali ni ujuzi utokao kwa Mungu mwenyewe. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni ujuzi unaotoka kwa Mungu mwenyewe. Nataka ujue hivyo, sio kitu cha kibinadamu. Sema pamoja na mimi, ubatizo wa Roho Mtakatifu ni ujuzi utokao kwa Mungu mwenyewe. Kwa nguvu zaidi. Asante sana. Ni nyakati za kuburudishwa kutoka katika uwepo wa Bwana. Ni nyakati za kuburudishwa kutoka katika uwepo wa Bwana. Lakini ni ahadi ya Baba. Matendo 1:4. Ni ahadi ya Baba. Lakini ni kitu kilichotoka mbinguni. Matendo 2 mstari wa 3. Matendo 2:3, Mara ikaja sauti kutoka mbinguni, utasoma utaona ni kitu kimetoka mbinguni, sio kitu cha kibinadamu. Lakini kuna jambo ningependa ulifahamu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kitu kinachotokana na Mungu aliye hai. Na kinabadilisha maisha. Ni kitu kinatokana na Mungu aliye hai na kinachobadilisha maisha. Ili kumpokea Roho Mtakatifu inavyotakiwa, ni lazima tuelewe vizuri kwamba Roho Mtakatifu ni nani. Ni vizuri tuelewe kwamba Roho Mtakatifu ni nani. Kwa ufupi sana. Moja, kwa kweli Roho Mtakatifu ni Mungu. Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni Mungu. Kanisa, Roho Mtakatifu ni nani? Umetoa sauti imepoa sana. Hiyo sauti imepoa sana. Roho Mtakatifu ni nani? Hiyo sauti imejaa woga, haina ujasiri. Roho Mtakatifu ni nani? Mwambie Roho Mtakatifu unajua yeye ni nani? Nauliza, Roho Mtakatifu yeye ni nani? Roho Mtakatifu ni Mungu. Basi kila kitu kinachoweza kusema juu ya Mungu kinaweza pia kusemwa vile vile juu ya Roho Mtakatifu. Kwa mfano, Mungu ni mtakatifu. Roho Mtakatifu vile vile ni nani? Ni mtakatifu. Mungu anaweza yote. Roho Mtakatifu vile vile anaweza yote. Mungu anajua yote. Roho Mtakatifu vile vile anajua yote. Mungu ni wa milele. Roho Mtakatifu vile vile ni wa milele. Kwa lolote tunaloweza kusema kuhusu Mungu, tunaweza kusema pia kuhusu Roho Mtakatifu. Mungu anaponya, Roho Mtakatifu vile vile anaponya. Mungu anafufua, Roho Mtakatifu vile vile anafufua. Mungu anatakasa, Roho Mtakatifu vile vile anatakasa. Kwa hiyo asubuhi hii tunaongea habari za Mungu Roho Mtakatifu, ambaye ni mtakatifu, ambaye ni wa milele, ambaye anajua yote, ambaye ana nguvu zote, ambaye anatakasa, ambaye anafufua. Roho Mtakatifu ni Mungu, anaweza kufanya mambo ya kiungu kwa ukamilifu. Jambo la tatu ambalo ningetaka ulijue katika kipengele hicho, Jambo la kwanza nimeelezea asili yake si katika mapenzi au akili ya mwanadamu. Jambo la pili nalolielezea, ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kukutana na Mungu aliye hai kunakobadilisha maisha. Jambo la tatu nalotaka kulielezea katika kipengele hicho cha kwanza, kwa hiyo kujazwa na Roho Mtakatifu ni kujazwa na Mungu mwenyewe na nguvu zake. Kujazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu ni kujazwa na Mungu mwenyewe na nguvu zake. Unapojazwa na Mungu mwenyewe na nguvu zake, hauwezi kuwa mtu wa kawaida, na wala hauwezi kuwa na mambo ya kawaida. Jamani, haleluya! Wakati wa kuburudishwa utokao mbele za Bwana ni kujazwa na uwepo wa Mungu mwenyewe. Kumpokea Roho Mtakatifu au njia ya kupitisha nguvu za Mungu na upendo wake kwa wengine. Nitarudia sentensi hiyo. Kumpokea Roho Mtakatifu hutubadilisha sisi kuwa mfereji ama njia ya kupitisha nguvu za Mungu na upendo wa Mungu kwa wengine. Yohana sura ya 7 mstari wa 37 na Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8. Yohana 7:37, Matendo 1:8. Tunafanyika mfereji, tunafanyika njia ya kupitisha nguvu za Mungu kwenda kwa watu wengine. Hatufanyiki mfereji wa kupitisha matatizo kutoka kwetu kwenda sehemu nyingine, la hasha. Tunapitisha nguvu za Mungu kutoka kwetu kwenda kwa watu wengine. Matendo 1:8, kanisa zima tusome hapo. Matendo 1:8. Na ndiyo mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu nani jamani? Roho Mtakatifu. Ehe. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Tunataka kanisa hili mwaka huu uwe mfereji wa kupitisha nguvu za Mungu kutoka kwetu kwenda kwa ndugu zetu, kutoka kwetu kwenda kwa marafiki zetu, kutoka kwetu kwenda majumbani mwetu. Tunataka tupitishe nguvu za Mungu katika jina la Yesu. Kama uko mtu unataka hiyo, sema amen. Kama uko mtu unapenda hiyo, sema amen. Badala ya kubeba magonjwa, badala ya kubeba mapepo, tunabeba nguvu za Mungu na tunazisafirisha kutoka kwetu kwenda kwa watu wengine. Mungu akufanye uwe hivyo kwa damu ya Yesu. Nasema ufanyike hivyo kwa damu ya Yesu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu, kipengele changu cha pili, Ubatizo wa Roho Mtakatifu si kitu kisichokuwa na msisimko. Ni wakati wa kuburudishwa. Tafsiri ya Williams inasema ni nyakati za uamsho. Ni nyakati za uamsho. Tafsiri ya New Living Bible inasema ni wakati ambapo nafsi yako inapokea nguvu. William anasema ni nyakati za uamsho. New Living Bible inasema ni wakati ambapo nafsi yako inapokea nguvu. Mtume Paulo anasema hivi, yeye anenaye kwa lugha hujijenga mwenyewe. Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 3 hadi mstari wa 4. Sentensi yangu ya msingi nayotaka wewe uijue kutoka kwenye kipengele hiki nayo ni hii: kujazwa na Roho Mtakatifu kutakuingiza katika mahusiano ya karibu na Mungu. Kujazwa na Roho Mtakatifu kutakuingiza katika mahusiano ya karibu na Mungu na yenye kina zaidi. Zaburi 42 mstari wa kwanza. Nafsi yangu inakuonea shauku kama ayala ayaoneavyo shauku maji ya mto. Unajua ayala ni mnyama ambaye haoni shauku ya maji ya mto kwenda kunywa, la hasha. Anaona shauku ya maji ya mto kwenda kuzama ndani, sio kunywa, kuzama kama sehemu ya ulinzi. Tunapojazwa na Roho Mtakatifu kunatuingiza katika mahusiano ya karibu sana na Mungu na yenye kina zaidi. Warumi 5:5. Asubuhi hii ningependa upate hiyo nafasi. Bwana akujalie ujazwe na Roho Mtakatifu, uwe na uhusiano wa karibu sana na yeye na uhusiano wa ndani zaidi. Mifano mbalimbali ya kibiblia ifuatayo kuhusu Roho Mtakatifu zinaonyesha jinsi anavyoweza kutuburudisha na kutuamsha nafsi zetu. Mifano, nataka nikupe mifano michache. Nitakupa mfano, nitatoa andiko. Nitakupa mfano, nitatoa andiko haraka namna hiyo. Mifano mbalimbali Jinsi Roho Mtakatifu anavyoweza ama zinazoonyesha jinsi Roho Mtakatifu anavyoweza kutuburudisha na kutuamsha nafsi zetu. Mfano wa kwanza, Yohana sura ya 4 mstari wa 13. Anatuliza kiu ya kiroho kama maji ya baridi matulivu. Anatuliza kiu ya kiroho. Yesu Kristo akasimama akasema, mtu yoyote mwenye kiu aje kwangu na anywe maji, wala hataona kiu tena. Roho Mtakatifu anatuliza kiu ya kiroho kama maji ya baridi matulivu. Yohana 4:13. Mfano wa pili, anaingia katika maisha yetu kama mvua yenye kuburudisha. Zakaria sura ya 10 mstari wa kwanza. Tumuombe Mungu mvua inayoleta burudiko ndani mwetu. Mfano wa tatu. Mfano wa pili, anaingia maishani mwetu ama kwenye maisha yetu kama mvua yenye kuburudisha. Zakaria sura ya 10 mstari wa kwanza. Mfano wa tatu, anabubujika na kupita ndani yetu kama mto unaotoa uzima. Yohana 7 mstari wa 37. Ezekieli 47 mstari wa kwanza hadi wa 12. Anabubujika na kupita ndani yetu kama mto unaotoa uzima. Yohana 7 mstari wa 37. Ezekieli 47 mstari wa kwanza hadi mstari wa 12. Roho Mtakatifu anapuliza maishani mwetu kama upepo mwanana. Yohana 3 mstari wa 8. Ni vizuri leo umruhusu Roho Mtakatifu apulize katika maisha yako upate burudiko. Nimekupa mifano michache ya jinsi Roho Mtakatifu anavyoweza kufanya kwenye maisha yangu na yako kama tutampa nafasi. Sehemu ya tatu na ya mwisho ya darasa hili, ubatizo katika Roho Mtakatifu si tukio la mara moja basi. Watu wengi wanafikiria ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kama ubatizo wa maji mengi, unabatizwa mara moja tu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu sio tukio la mara moja peke yake. Linaweza kuwa ni tukio la tena na tena na tena na tena. Lile neno lenyewe tulilolisoma, nyakati za kuburudishwa, neno hilo nyakati liko katika wingi kuonyesha kwamba ni matukio mengi kadha wa kadha, ndio ya nyakati.
Wengine wanakosea, wanasema niliwahi kubatizwa na Roho Mtakatifu mara moja inatosha. Mara moja haitoshi, haitoshi. Hata kama kukutana kwako na Roho Mtakatifu kuna nguvu kiasi gani na kumebadilisha maisha yako kiasi gani, tukio moja tu halitoshi. Hata kama kuna nguvu kiasi gani uliipata, hata kama kuna mabadiliko kiasi gani ulipata, haitoshi, haitoshi. Utasema, mchungaji, mbona unasema maneno hayo? Una mifano ya kibibilia ambayo watu walijazwa na Roho Mtakatifu zaidi ya mara moja. Ninayo maelfu ya mifano, ninayo maelfu ya maandiko, lakini kwa leo kukusaidia, kukupa mfano katika Agano Jipya tunaona watu walijazwa na Roho Mtakatifu tena na tena na tena. Katika maandiko Agano Jipya tunaona watu walijazwa na Roho Mtakatifu tena na tena na tena. Tunataka kanisani hapa Wakristo wajazwe na nguvu za Roho Mtakatifu tena na tena na tena na tena. Hata kama mara ya kwanza walikuwa na nguvu isiyokuwa ya kawaida, wanatakiwa kujaa tena na tena na tena. Unahitaji kujazwa tena na tena na tena. Jamani, haleluya! Kwa sababu haikatazi kuwa na nguvu za Mungu tena na tena na tena. Mwambie jirani yako, haikatazi kuwa na nguvu za Mungu tena na tena na tena na tena. Nikupe mfano wa Petro na tusome maandiko. Tuanze na Petro mwenyewe. Mfano wa kwanza wa Petro, alijazwa tena na tena na tena. Mfano wa kwanza, Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4. Soma hapo. Na hapo watu walijazwa mara mbili pale pale. Hebu kwanza nikupe hiyo flavor uone kwanza tukio la kwanza lilifanyika. Matendo ya Mitume sura ya 2, tuanzie mstari wa kwanza hadi wa 4. Kuna vitu hapa nataka nikuonyeshe. Umefika hapo? Haya, twende tusome moja, twende. Siku ya Pentekoste maana yake siku ya 50, Ndiyo, kama tulivyo leo, Ukaja kama uvumi wa upepo ukienda kasi, ukafanya nini? Ukaijaza nini? Hiyo moja, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wamefanya nini? Wameketi. Number 1, 2, ikawaje? Angalia, ukaijaza nyumba yote. Kuna upako ulishuka wa Roho Mtakatifu ukajaza nyumba yote. Haikuishia pale. Watu wangesema si umejaza nyumba yote na sisi ni sehemu ya nyumba yote, si ndio? Lakini bado wakajazwa kila mmoja. Imekupata hiyo shule? Kila mmoja, kuna wa nyumba yote na kuna wa kila mmoja, wote wakajazwa. Tunatamani leo uwepo wa Roho Mtakatifu ujaze kanisa lote na ujaze kila mmoja. Nasema ujaze kanisa lote na ujaze kila mmoja. Tofauti ya Upentekoste na aina nyingine ya Ukristo, Upentekoste una nguvu za Roho Mtakatifu mwenyewe. Tuko pamoja mpaka hapo? Haya, andiko lingine la Petro. Ngoja tumbane Petro. Matendo 4:8. Matendo 4:8. Matendo 4:8.
Umefika? Andika Matendo 4:8, alafu pia andika Matendo 4:31. Tunasoma kote. Kwa hiyo twende Matendo 4:8. Matendo 4:8 ikawaje? Na ndipo nani? Kama tungetaka kufuatisha, hiyo ni mara ya ngapi? Hiyo inakuwa mara ya ngapi? Mara ngapi hiyo? Wapi? Ya pili. Mara ngapi hiyo? Kwanza nyumba yote, pili kila mmoja. Au hamjasoma? Alafu tunasoma hapa ya tatu, Petro, kisha Petro akajaa nini? Unajua kujaa Roho Mtakatifu mara kwa mara, hiyo ndio inaleta tofauti kati ya Mkristo na Mkristo. Ukija ujazo wa nyumba yote unachukua. Ukija ujazo wa kibinafsi unachukua. Ukija ujazo tena wa kibinafsi unachukua tena. Jamani, haleluya. Ndipo Petro akajaa nini? Roho Mtakatifu. Alafu akasemaje? Akawaambia wale mabwana. Kwa hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu iliyomjaa Petro ilimpa Petro ujasiri wa kutamka, wa kuzungumza na watu ambao mwanzo alikuwa anawaogopa. Safari hii anao ujasiri wa kuzungumza nao. Kwa nini? Ana ujazo wa nguvu ya Roho Mtakatifu. Tunapokuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu tunao ujasiri wa kuzungumza na hali yoyote, na mazingira yoyote, na upinzani wowote, na wakasikiliza tunachozungumza sisi. Tuko pamoja? Mwanzo Petro alikuwa anawaogopa wale. Kabla hajawa na nguvu za Mungu alikuwa anawaogopa. Alikuwa anaogopa hata kujulikana ni mwanafunzi wa Yesu. Lakini hapa anawakazia kabisa. Walipomwambia Petro, kuanzia sasa hivi wewe Petro usiongee tena juu ya habari ya jina hili. Petro akasema nimsikilize nani? Amueni nyinyi wenyewe. Hata wale wenyewe wakasema huyu bwana, huu ujasiri alioupata hakuwa nao hapo kabla. Biblia inasema walipochunguza hivi wakagundua Petro alikuwa na Yesu. Unajua lazima watu wawe wanajua sisi tuliookoka tuko na Yesu. Watu wakikuangalia hivi wajue unaye Yesu. Watu wakitaka kufanya jambo lolote wakikuangalia hivi wanamuona Yesu unaye. Wanajua iko mamlaka ya Yesu unayo. Wanajua uko upako wa Roho Mtakatifu unao. Petro akasimama kwa ujasiri akasema, angalieni nyinyi wenyewe, hamwezi kutunyamazisha sisi. Tumtii Mungu ama tuwatii ninyi? Amueni nyinyi wenyewe, ila sisi tutamtii Mungu. Wale wenyewe wakasema, huu ujasiri huu ujasiri sio wa kawaida. Walipofanya uchunguzi wakagundua Petro alikuwa na nani? Alikuwa na nani? We uko na nani? Nauliza maisha yako, we uko na nani? Uko na nani wewe? Ukipata changamoto uko na nani wewe? Ukipata vita uko na nani wewe? Una uhakika uko na Yesu wewe? Au tetemeki wewe? Mstari wa 31. Matendo 4:31. Hata walipokwisha kumwomba Mungu ikawaje? Mahali pale walipokusanyika pakatikisika ama pakatikiswa, ikawaje? Wote wakajazwa na nini? Mara ngapi hiyo? Wewe eti Mpentekoste unajazwa na Roho mara moja tu. Kuna mtu anakula dozi. Hii ni mara ya 4. Mtu huyu, ndio maana Petro aliweza kufanya mambo ya kutisha. Kaenda akamuinua mtu hajawahi tembea toka kwa mama yake, akasema inuka utembee, acha kukaa barabarani hapa, alafu tangulia mbele huko. Ujasiri. Kumbe mtu kajaa mara ngapi? Kala dozi ngapi? We dozi 4 ya Roho Mtakatifu, unafikiri mtu wa kawaida? Ndio maana Petro alizungumza na Anania, Anania akafariki.
Sio mchezo. Hiyo sura ya 5 tena hii. Anasema Anania, haumwambii uongo mtu, unamwambia uongo Roho Mtakatifu. Anania chini. Ndio maana Petro alikuwa anajua kile kiwanja kimeuzwa kwa kiasi gani, hata kabla wao hawajasema kimeuzwa kwa kiasi gani. Huwezi kuwa na Roho Mtakatifu alafu watu wakakudanganya. Kuna kitu kama hicho. Mkewe naye akaja. Watu wamezoea kudanganya watumishi wa Mungu. Petro akamwambia, eti wewe kile kiwanja mmeuza kwa thamani gani? Akalopoka. Petro akasema mmekubaliana, na walikubaliana, na Petro hakuwepo. Mmekubaliana wewe na mume wako kumwambia uongo nani? Wale waliombeba mume wako kumpeleka makaburini watakuchukua na wewe. Dada yule naye chini akazima. Yaani napenda hiyo. Hapa watu waongo mngesha kufa wengi. Kazi kupotezea na muda tu. Ingetokea hiyo mngekuwa mnadanganya wachungaji. Unamkalisha mchungaji anakaa hapa anazungumza na wewe, wewe unamwambia uongo, baadaye umwambie ukweli ili alete majawabu ya kweli. Unamwambia uongo ili kumpotosha. Nawaambia hapa leo, safari hii hakuna mshirika utanidanganya, nitakuumbua. Natangaza wazi wazi, hakuna mshirika utanidanganya mimi mwaka huu, nitakuumbua. Nitakuumbua. Mwaka huu nimefungulia booster, nimerudi eneo langu mwenyewe, nitakuumbua. Nitakwambia hadi nguo ya ndani uliovaa na rangi, na kama imetoboka na tundu lilipotobokea. Nitakuumbua safari hii. Akaanza kusema, we mchawi, haya mambo ni siri, ni siri ya dini, na kuweka wazi siri ya dini wapi? Dawa ya uovu ni kuweka wazi. Mwambie jirani yako acha uongo. Mwambie acha uongo. Mwambie acha kudanganya watumishi wa Mungu, acha. Safari hii utapata matatizo. Tena mimi safari hii sina hata hekima. Safari hii simuona nilikaa hapa, Roho Mtakatifu akaniambia, Wegili, waambie wanakwaya namna hii. Safari hii nitakuwa nikipanda hapa, akiniambia jambo lako na kupiga hapa hapa. Mtatakasika tu. Sihitaji tena msaada wa mapepo kunikamatia mzinzi. Mapepo wananikamatia mzinzi. Mchungaji huyu mzinzi alizini na msichana fulani, anamleta hapa. Mlikuwepo hamkuwepo? Safari hii sitaki hiyo. Safari hii mimi mwenyewe na kuzingua. Ishi sawa sawa. Nasema ishi sawa sawa. Nakwambia mwaka huu kila mtu yuko wazi mbele za Bwana. Na kuhakikishia safari hii kila mtu yuko wazi madhabahu hii. Safari hii mtaanza kujua Gili ndo nani. Wale mnaohudhuria.